Lakini nini kwani hapa kwenu? Hapa kwenu?
Hata kama lakini wewe ni mume wangu.
Ah, nakuuliza hapa kwenu? Hebu toka nje. Toka nje, toka nje. Toka nje. Toka. Wewe hapa kwenu? Una nini nakuuliza hapa kwenu?
Lakini mume wangu, basi naomba unisamehe. Mimi nitaenda wapi saa hizi usiku?
Mimi hapa siwezi nikakaa na mwanamke ambaye anashindwa kuniheshimu. Nimesema naomba utoke. Mimi siwezi nikakaa na mwanamke ambaye anashindwa kuniheshimu. Umeelewa uzuri? Mwanamke gani usiokuwa na nidhamu?
Mume wangu, najua kama nimekukosea, lakini naomba unisamehe. Tizama sasa hivi palivyokuwa ni usiku,
Hilo swala la saizi usiku mimi halinihusu. Umeelewa uzuri? Ah, umenielewa uzuri?
lakini wewe ni mume wangu.
Nani?
Wewe mume wangu, nimekuomba msamaha mara kadhaa, naomba unisamehe, siwezi kurudia tena. Naomba unisamehe mume wangu,
Nakwambia umenikosea nini?
naomba unisamehe mume wangu, siwezi kurudia tena.
Ah, nasema hivi, wewe nikusamee, umenikosea nini? Nataka utoke. Inuka, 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 inuka.
Unisamehe. Hebu fikiria mume wangu, kama utanifukuza usiku nikipatwa na tatizo, wewe ndio utakayetakiwa kujibu, sio mtu mwingine.
Ah, kwa kuwa wewe una roho, mimi sina roho, si ndio? Anakuuliza kwa kuwa wewe una roho, mimi sina roho. Eh? Wewe kuna nani ambaye unamheshimu wewe? Kuna mwanaume gani mwingine ambaye unamheshimu?
Sijawahi kukuvunjia heshima, sijawahi.
Hujawahi eh? Sasa
Unisamehe mwenzio, nitaenda wapi mimi saa hizi mume wangu?
mimi siwezi nikakusamehe. Uli uende chooni, uvai, ulali, wai unanizalamu mumeo?
Nakula, naenda, navaa, nalala.
Nasema hivi, nikiingia ndani, nikitoka nje na kumwaga ubongo. Tena nakuja na bunduki yangu alioniachia, bunduki ya urisi ya mzee Mapunda, na kufuata ubongo wote na kutoa ubongo. Sina msamaha na wewe.
Mimi lakini makosa yangu mara ngapi?
Tena iwe mwanzo na mwisho. Nasema iwe mwanzo na mwisho.
Asante mama. Shikamoo mama.
Marahaba. Vipi, mbona uko hivyo?
Mama, jana tulikuwa tuna ugomvi na mume wangu, ndipo mume wangu akaanza kunipiga. Nimekuja uende ukaniombe msamaha kwa mume wangu. Nimeondoka nyumbani tangu jana usiku. Mimi na mume wangu tulikuwa tunagombana sana, kwa hofu nikaamua kukimbia. Hivyo naogopa kurudi nyumbani aliyokuwa nikiwa peke yangu. Tafadhali mama, nisaidie tu ndio nipeleke, tuende ukaniombe msamaha.
Haya, wewe umepigwa jana usiku, umelala wapi?
Ni mama, nilala kwa rafiki yangu.
Hilo ni kosa la pili mwanangu. Kwa nini usingekuja hapa nyumbani kwa mama yako? Wewe unafikiri mumeo akisikia umelala kwa rafiki yako ataamini? Si atajua tu umeenda kwa wanaume mwanangu.
Mama, kiukweli sikulifikiria hilo kabisa, na ni kweli nimefanya jambo la hatari sana. Tafadhali mama, naomba ukaniombe msamaha kwa mume wangu, bado namhitaji, bado nahitaji ndoa yangu mama, ukanisaidie.
Sawa binti yangu, nitakusaidia. Ila hiyo tabia naomba isije ikajirudia tena. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Mama, Pendo ni mwanamke tu. Hawezi akanipanda kichwani hata kidogo. Nisipoonyesha wanaume wangu atanidharau.
Hata kama mwanangu, funzo halitolewi kwa kipigo. Wewe mbona unakosea na kupiga nani?
Ah. Mama, wewe hujui tu. Huyu mwanamke mimi nahisi atakuwa amepata mwanaume mwingine ndiye anayemtia jeuri. Mwelewe vizuri. Laiti ingelikuwa ni mtu wa kujuta, angerudi nyuma kwa kipigo ambacho nilichompa, angekuja kuniomba radhi. Lakini kajua kwamba nikimfukuza mimi atakwenda kulala kwa mwanaume wake.
Hilo sio kweli. Na kwa taarifa yako, baada ya kumfukuza huko kwako, alishika njia mpaka hapa. Na laiti angekuwa na michepuko, kumfukuza kwako wewe ingekuwa njia rahisi kugundua tabia zake. Mwanangu, mkeo anakupenda sana.
Haya, kama amekuja kulala hapa, yuko wapi? Yuko wapi?
Ameenda sokoni.
Ha?
Nimemtuma sokoni.
Halafu mama, mbona wewe kila nikikuangalia nikikucheki katika darubini langu, mbona kama unamtetea tetea sana huyu mwanamke? Wewe anakupa nini hasa?
Mwanangu, hakuna mzazi anayeomba mwanae limfike baya.
Ah? Basi sawa, tutaona. Acha mimi niende zangu. Ila tutaona. Samahani. Naomba hilo sufuria la nyama.
Hili.
Nimekwambia unanipa utaratibu ufuniko.
Sasa mume wangu unafanya nini hivi? Mboga nimeshaichemsha, nimeshaikatakata. Eh? Unaingiza mikono ya nini sasa?
Kwani lengo ni kuikatakata au lengo kuhesabu vipande vya nyama ulivyokata vingapi?
Eh. Haya. Ukishahesabu ndio inakuwaje?
Kwani kuna kosa mimi kujua hesabu ya vipande vya nyama vilivyo vingapi huko?
Kweli Pendo kwa wewe. Leo inajionea.
Unakusudia kusema nini?
Nitakusudia nini unavyofikiria? Kama kusudio lako la kushika nyama ushalitimiza, mimi naongea nini? Au nitasema nini?
Ni lazima nijue idadi ya nyama. Shika. Nishajua idadi ya nyama hizo. Nishajua idadi ya nyama. Sasa sio nakwenda narudi na kuta vipande viko vichache, tutakorofishana. Nakwambia kabisa.
Shoga yangu, hiyo nyama inanukia hatari. Hapa leo sibandui mguu mpaka nionje upishi.
Kwa nini uonje shoga yangu? Subiri sasa hivi natenga chungu cha ugali tunakula.
Bora utafanya wa maana. Lakini shoga yangu usichelewe. Maana saa 8 kamili na miadi na mtu muhimu huyo. Tena sana.
Hey, halo. Mungu anipe nini mi? Anipe dona nipate kuuguza. Hey, haya shoga yangu. Huyo nani uliyempata ambaye ameongezewa hilo neno sana?
Mbona unanitisha? Pendo nako kukuza mambo.
Mimi huyo niakuze wapi ndugu yangu? Wakati wewe ndio umeakuza kwa kuongeza hilo neno sana.
Ndugu yangu, hebu tuachane na hayo. Hebu fanya haraka basi nile hapa ni wai mwenzio.
Mwenzangu, nilikuwa nimekaa hapa nimenuna bwana mkubwa kanichefua. Lakini baada ya kukuona wewe, mawazo yote yamepotelea huko, jino mpaka saa 62 linaonekana.
Mie tena uache kucheka udugu wako.
Hatari ndugu yangu.
Nenda basi kachukulia hiyo sufuria na wewe.
Pendo. We Pendo. Pendo.
Nakuja. Habari za huko?
Hivi Pendo, wewe utakuwa lini sasa? Nakuuliza wewe utakuwa lini? Hivi katika mawazo yako na akili yako utategemea kwamba kuna watu watachukua ngoma na kujikusanya na kupita mtaani hapa Mzinga yote na kupiga ngoma digili digili digili, haya jamani, Pendo kakua, Pendo kakua. Kweli
Mume wangu, unamaanisha nini? Mbona kama sijakuelewa?
huwezi kunielewa, kwa sababu siku zote mwenye shida hawezi kumkumbuka mwenye njaa.
Hapo sasa nimekuelewa. Lakini mume wangu, mimi sidhani kama kuna ulazima wewe kuzunguruka sana katika mada. Badala yake ni bora tu uende moja kwa moja kuongea.
Kama umeelewa, unataka niende kwenye pointi, nataka uniandalie chakula.
Sawa, haina shida. Naomba hela unga.
Wewe toka lini ukamaliza unga robo? Nakuuliza toka lini ukamaliza unga robo peke yako? Nataka uniambie chakula umekula na nani? Haiwezekani mimi nikawa ninahemea alafu wewe chakula unakuja kuwapa mabwana zako. Nataka uniambie Pendo, chakula umekula na nani?
Mume wangu, hivi unajua kwamba vitu vingine wala hata havihitaji nguvu? Kiukweli kuna mgeni alikuja na kwa sababu alikuwa amefika muda mwafaka nikaona sio mbaya nimpatie chakula.
Ndio nataka kumjua huyo mgeni ni nani? Mgeni gani ambaye anakuja nyumbani kwa mtu bila kuwa na taarifa? Aliyakuwa sasa hivi hali mbaya, jua la utosi, njaa kali. Yaani mtu anakuja tu from nowhere, anakuja nyumbani kwa mtu bila kuwa na taarifa, anataka kuja kula chakula kweli? Haya, nataka kumjua huyo mgeni ni nani?
Na Tausi.
Asalama. Ha! Tausi anakaa hapo tu mtaa, anakaa nyumba hiyo hapo tu. Leo hii aje kula hapa nyumbani kwangu kweli? Yaani wewe mwanamke mbona unakuwa wewe mbona unataka kunitia uchizi mimi? Pendo, wewe unachokitaka sasa nini kutoka kwangu? Eh?
Kwa hiyo mume wangu, inamaanisha kwamba hapa nyumbani kwetu hapatakiwi wageni kuja, au ina maana kwamba hapa nyumbani kwetu hawatakiwi wageni kuja kula chakula, si ndio?
Hiyo ndio habari ya mjini. Sitaki mgeni wa aina yoyote katika nyumba yangu. Mimi naamini wewe hujui tabu, shida na raha ambazo nazozipitia mimi. Laiti kama siku moja ungevaa viatu vyangu Yaani ungelivaa viatu vyangu, afu wewe ndo uwe mimi, afu mimi ni wenye wewe, afu wewe ni shuruba yake.
Sawa, nimekuelewa. Nimekoma na sitarudia tena.
Umekoma na utakoma sana. Nataka kujua umempa vifinyango vingapi vya nyama?
He?
Hesabu.
Mume wangu, mbona unatia aibu kiasi hiki? Hivi unajua kwamba mimi nimekuchoka? Mtaa mzima huu wote wameshakujua kwamba wewe mwanaume una hila.
Ah?
Eh?
Eh?
Una ngebe wewe, una choyo, una roho mbaya.
Eh? Mimi nina roho mbaya?
Ndio.
Mimi nina roho mbaya?
Eh.
Ah, sasa mimi
Finyango za nyama kwa ina maana kote wasije wageni, si ndio?
sitaki wageni. Mimi nishasema sitaki wageni. Yaani wewe mimi unampa mtu nyama kweli? Unampa mtu nyama kweli? Unampa mtu nyama?
Ha?
Unijue sasa. Kwa taarifa yako, leo ndo utaisoma namba. Leo utakula chakula bila, yaani utakula mchuzi mtupu kwa taarifa yako. Leo unijui, ndio mimi nataka kukuonyesha. Shuwaini.
Mama, unajua kuna vitu vinanishangaza sana. Ni kuhusu mume wangu.
Amekufanyaje tena?
Yaani huwezi kuamini mama. Mume wangu ana tabia za ajabu sana. Jana kuna mgeni alikuja nyumbani na nilikuwa nimepika nyama. Ikabidi nimpatie ale. Lakini usiku mume wangu alivyorudi na kukuta nyama ziko nusu. Ikabidi mimi nile mchuzi kwa sababu nilitoa nyama mchana. Sijui hii ni desturi ya wapi.
Amefanya vizuri sana mwanangu, kwa sababu hali ya sasa hivi ni ngumu. Yaani wewe unatoa nyama eti unampa mgeni alokuja. Hivi kwa mfano angekuwa hana kitu mfukoni, hana hata 100. Mwenyewe ameweka bajeti hii mboga ya mchana na mke wangu na usiku. Hapo si umemtia hasara?
Mama, ina maana hii ni desturi ya familia yenu au ni desturi ya ukoo wenu?
Hapana mwanangu, simaanishi hivyo. Naongelea ugumu wa maisha jinsi ulivyo. Sio kila mgeni akija eti unampa nyama au unampa chakula. Hivi umenunua unga robo, wewe unakula na mgeni wako, mwanangu akirudi anakula nini? Eh? Mwingine mgeni akija, ale maneno tu, mnapiga story, unamsindikiza anaondoka. Ndio maisha yanavyokwenda.
Sawa mamangu, nimekuelewa. Japo hii desturi sijawahi kuifahamu wala kukutana nayo huko nyuma. Na wala sijawahi kufundishwa katika familia yangu niliyolelewa. Lakini kama ni desturi ya familia yenu, inabidi niijue na nijifunze kupitia nyinyi.
Itakuwa vizuri sana mwanangu. Haya, huyo mgeni alokuja kwako kala nyama ni nani?
Ni dadangu Tausi.
Ha? Mtu mwenyewe Tausi. Hivi Tausi nani asomjua hapa mtaani? Kila nyumba anaingia na kibakuli, anataka mboga. Huo umepika mlenda, huo umepika matembele, huo umepika maharage.
Mama.
Mama nini?
He? Lakini ni ndugu yangu.
Hata kama ndugu yako, hivi nyumba hivi na hivi, anashindwa nini kupika nyumbani akala mpaka aje kula kwa mumeo mama? Atakuharibia ndoa yako.
Oh, Mungu wangu. Inatosha. Nimekuelewa mama.
Huyu mwanamke mimi ananitafutia kitanzali. Yaani anaondoka alafu mlango anawacha wazi. Hey. Yaani ananitafutia niende jela hivi hivi. Yaani mapema ananitafutia mimi niende jela. Haya, unaogopa nini? Nakuuliza unaogopa lakini kinachokuogopesha kitu gani? Ah, sogea hapa.
Sogea hapa. Nimekwambia sogea hapa. Nikiinua mguu wangu ujue nitakachokufanya dunia yote itashangilia.
Nisamehe.
Nataka uniambie umetoka wapi?
Huku.
Huku wapi?
Kwa mama. Kwa mama.
Umetoka kwa mamako? Kwa mama yangu mimi manake.
Ndiyo.
Ulimwaga nani?
Samehe mangu.
Ha?
Nisamehe sasa hivi. Sirudi tena sasa hivi. Sasa hivi nimeshagundua kitu gani unataka na kitu gani hautaki. Sirudi.
Ah. Kwa kuwa una mamlaka ya kujichukulia vile unavyotaka wewe, si ndio manake? Yaani ukitaka kutoka unatoka, kurudi unarudi, si ndio manake?
Nisamehe, sirudi tena.
Nenda ndani. Ingia ndani sasa hivi. Ongoza ndani, ongoza ndani. Ongoza ndani sasa hivi, ongoza ndani. Pendo, ongoza ndani. Pita hapa. Pita. Ole wako zunguka huko. Pita hapa haraka. Nimekwambia pita hapa.
Unajua kuna kitu Tausi nataka kuuliza, ila samahani, usione kama naingilia sana maisha ya wewe na familia yako.
Kitu gani ko?
Na kuhusu huyu binti wa mdogo wako.
Yaani kiukweli kuhusu mdogo wangu mimi mwenyewe sijui hata cha kufanya sijui. Kwa sababu huyo mwanaume alokuwa naye, mwanaume haeleweki. Akiamua kumpiga anampiga, akiamua kumtukana anamtukana, kumdhalilisha, siku nyingine hata hela kula hapewi. Yaani mimi unajua nashindwa hata cha kufanya nini.
Kwa nini yeye anakubali kupitia magumu kiasi hicho?
Unajua moyo wa mtu ni kichaka Dumse. Alafu mapenzi hayaingiliwi.
Lakini wewe nafasi unao kama dada, lazima uplay part yako kwa ndugu yako.
Sawa, mimi dada yake naweza nikafanya hiko kitu. Mimi naweza nikamuita yule kwa kumpenda tu nikampa ushauri mzuri. Mwisho wa siku akaenda kakaa na mumewe huko, wakaongea, akamwambia yote. Sijaonekana mimi mbaya.
Hapo ni kweli.
Sijaonekana mimi nimevunja ndoa yao.
Sasa fanya kitu kimoja ili usiingie kwenye magumu yote. Tafuta siku hii moja tukae na yule dada tuzungumze naye. Mimi naamini kwa nafasi yangu ya kuzungumza, upo uwezekano nikambadilisha yeye na mume wake kimaisha.
Tafurahi na nitashukuru, maana mimi mwenyewe nimechoka hiyo hali ambayo anapitia.
Ni kweli nitashukuru. Unajua nitashukuru.
Nipe hiyo fursa. Wewe mwenyewe si unajua mimi. Wewe nipe hiyo fursa. Kila kitu kitakaa sawa.
Wewe tena.
Mambo madogo.
Acha basi mimi niwahi nyumbani bwana.
Wewe ndo unaondoka.
Naondoka.
Basi mimi jioni nitakuja. Nitakuja.
Wahi basi.
Sijali baby.
Sasa mimi natoka. Tuonane baadaye. Unaelewa?
Sawa mwanangu, lakini nilikuwa na jambo kidogo.
Jambo gani?
Nilikuwa naomba uniruhusu niende hospitali kuangalia mkono wangu.
Mimi sina hela.
Tatizo sio pesa. Mimi pesa ninayo.
Wewe pesa hiyo umetoa wapi?
Alinipa na Tausi.
Kweli sikio la kufa halisikii dawa. Hivi wewe Pendo, wewe unanitafuta nini sasa? Nakuuliza wewe unanitafuta nini mimi? Wewe nilikwambia nini kuhusu huyo dada yako Tausi?
Hapana mwanangu, sikumwambia chochote.
Yeye kajuaje kama wewe unaumwa?
Wakati naenda sokoni nilikutana naye, ndo akaniona mkono wangu ukiwa katika hali hii. Alivyoniuliza mimi nikamwambia tu nimeanguka. Akaniuliza kuhusu swala la hospitali, nikamwambia kweli tunahitaji kwenda hospitali lakini hatuna pesa. Ndo akaamua kunipa pesa.
Amekupa shilingi ngapi?
Amenipa 30,000.
Lete 30,000.
Mume wangu, bora tu niende hospitali, mkono wangu utaweza ukaoza.
Lete 30,000. Lakini kitu gani? Huo mkono wewe hujaumia. Lete 30,000. Lete hapa. Wewe huo mkono hujaumia. Wewe hapo kinachotakiwa na kutafuta minyonyo, umeshaelewa? Na kuchua na kuchua, mkono unaenda safi huo. Na kupaka na mafuta nazi, shughuli imeisha. Wewe 30,000 yote unataka kuipeleka wapi? Hii 30 yote unataka kuipeleka wapi? Wewe unakaa na hela, mwanamke anakaa na hela bana. Sasa hapa cha kufanya, mimi naenda kuchuma minyonyo na usiku nakuchua hii hela nyingine, maisha yanaenda. Umeelewa vizuri? Umeelewa?
Lakini mume wangu, mkono wangu unaniuma.
Utapona huo mkono, unakuuma si kwa sababu ya tabia yako ya kipumbavu.
Mwanangu, una uhakika umewakuta katika mazingira hayo?
Hilo swali sio la kuniuliza mimi. Unachotakiwa ni kumuuliza huyo. Kweli ama sio kweli?
Mama, ni kweli mama ametukuta njiani, lakini mume wangu alipofika hakutaka kuuliza chochote, na mwisho wa siku ameamua kunipiga tu.
Sio kumpiga tu. Yaani mimi nitaka nimkandamize kisawa sawa. Na si kumuona tu kwa macho yangu. Nimeona kabisa anampa mpaka pesa. Sasa hapo ndo unachotakiwa kujiuliza, hiyo pesa aliyokuwa anampa walikuwa wanauziana nini kama sio kumuonga baada ya kumaliza kazi maalum? Alafu nikwambie kitu kimoja mama yangu. Huyu mwanamke sasa hivi hana adabu, hana heshima. Mwanamke gani anavaa hicho kiushanga? Eh? Atavaaje huyo kiushanga kama kuku mgeni? Huyo mgeni huyo? Huyo mgeni na mimi? Kwenye ndoa miaka 3. Leo hii anakuja anavalia kiushanga hicho. Maana yake nini? Lazima nimpasue.
Pendo mwanangu, Hivi anayoyasema mumeo ni ya kweli?
Ni kweli mama yangu. Lakini mume wangu hataki kunilaumu kwa chochote kuhusu mimi kupewa pesa, kwa sababu naona kama amesahau majukumu yake. Mume wangu baada ya kunipiga na kuumia mkono, nilijaribu kumwomba pesa ili niweze kwenda hospitalini. Akakataa katakata kunipatia pesa. Wahisani ametokea na kuamua kunisaidia ili mimi niweze kutibiwa mkono wangu. Yeye anakasirika, anachokasirikia hasa ni nini? Nia yake mkono wangu uoze au? Eti nia yako mkono wangu uoze?
Ah. Ina maana mimi sijui majukumu yangu. Umeona anavyokuja shiti huyu mwanamke? Umeona za anazozileta mbele yako mamangu?
Wala hizi sio shit. Ila najaribu tu kukukumbusha majukumu yako, maana naona kama umesahau.
Ah! Unanikumbusha mimi majukumu yangu. Ina maana mimi majukumu yangu siyajui kwako.
Jamani!
Nitakuumiza wewe, wewe. Wewe nitakuumiza wewe.
Wewe. Hey, nadhani unijui vizuri.
Yaani unanizuia mama?
Safari hii utatupiga wote.
Eh?
Kwa nini unatumia ngumi kama silaha? Mshakuwa wakubwa, unashindwa kutumia busara mpaka umpige mtoto wa watu kama ng'ombe huyu.
Mimi nataka nimuonyeshe kwamba ajue kwamba mimi ni nani. Nataka kumfundisha kwamba mimi ni nani. Alafu mama usinishike, naweza nikakutia kichwa sasa hivi mama yangu. Sitaki heshima ivunje mkondo wake. Umeelewa vizuri?
Kwa taarifa yako, huyu kazaliwa kama ulivyozaliwa wewe, mbwa wewe.
Mimi jibwa. Yaani mimi jibwa. Hey, yaani mama nilivyokuona yani kabisa unaonekana kabisa wewe ni mtu wa kukumbatia maovu. Sasa kwa taarifa yenu, sio kwa taarifa yako, yani kwa taarifa yenu, huyu mwanamke mama sitaki kumuona pale nyumbani kwangu. Na nikimuona huyu nyumbani kwangu, nitakachomfanya mpaka dunia hii inashangilia. Oye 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 oye, kwa nini Chili kafanya hivi? Mimi namuua. Haki ya Mungu mimi nakwambia, mimi huyu namkata kata kata vichwa.
Sawa, wewe nenda, huyu mwache hapa hapa, nitakaa naye mimi na nyumbani kwako akanyagi.
Sawa.
Mwenda wazimu mmoja wewe.
Sawa.
Wewe unajifanya bondia wa kupiga sana wanawake.
Ona. Mimi sio bondia, mimi ni Tyson. Mimi ni Tyson, mimi ni Evander, mimi ni Alfred.
Haya, nenda.
Na sasa hivi naingia kwenye umwakinyo. Mimi na mwakinyo huyu. Wale wako kanyaga nyumbani kwangu.
Muangalie kwanza mkofia wake. Mwenda wazimu wewe. Njoo mwanangu.
Mama, nimechoka mimi na maisha.
Pole binti yangu. Mimi nipo hai ya kupigi tena. Sawa mama? Nashukuru umerudi salama mwanangu. Maana hapa nilikuwa nimekaa nawaza na kuwazua. Mngekutana huko na mwenzio, sijui kungekuwa na usalama.
Oh. Kiukweli nimechoka sana mama. Na unachokisema wala hata sio uongo. Lakini sijamkuta, inaonyesha ametoka asubuhi sana.
Wewe umejuaje hilo?
We, nimeogopa kwenda moja kwa moja mpaka pale. Ikabidi nimuulize jirani yetu kwamba yupo au hayupo. Ndio akaniambia kwamba ametoka asubuhi.
Na hizi nguo za kiume za nani?
Mama, sasa unadhani zitakuwa za nani kama sio za mtoto wako? Nimeingia nimekuta kuna nguo chafu nikaona sio mbaya nije nimfulie. Au nimekosea?
Hapana binti yangu, hujakosea. Usipomfulia yeye, utamfulia nani mwingine mwanangu?
Mama. Nimechoka sana.
Haya binti yangu.
Naona pananukia nukia.
Hakika.
Ungeniacha afu nimuonyeshe huyo mtoto.
Kwani umepanga kumuua huyu eh? Eh? Kwa nini umemwandama na vipigo kiasi hicho? Eh? Amegeuka punda huyu. Utakuja kufia jela mpumbavu wewe.
Mbali nifie jela nisifie jela, lakini mimi huyu lazima nimuonyeshe advertise. Nilimwambia nini kuhusu kuja nyumbani kwangu? Nilimwambia nini kuhusu kuja nyumbani kwangu? Si nilimwambia sikanyage. Why anakuja kukanyaga nyumbani kwangu?
Una fadhila mbwa mkubwa wewe. Yaani mwenzio anakuthamini pamoja na maugomvi yenu yote. Anakuja nyumbani kwako, anachukua nguo akufulie, bado unamgeuza kuwa punda.
Nilimtuma? Ah, nilimtuma. Nasema nilimtuma. Sitaki kumuona nyumbani kwangu. Full stop.
Chini mwanangu. Huyu mwanamke utakuja kumkumbuka tu huyu.
Asubutu. Nimkumbuke yeye amekuwa nani? Nimkumbuke yeye amekuwa nani? Wangapi waliofanya mema hapa Tanzania na watu hawakumbuki? Eh? Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa amefanya mangapi? Wangapi wanaomkumbuka? Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefanya mengi, wangapi wanamkumbuka? Hayati John Pombe Magufuli amefanya mengi mazuri mpaka amefikia hatua ametokea maflyover. Wangapi wanamkumbuka? Zaidi baada ya kumuona amekufa wanaanza kumzungumzia vibaya. Atakuwa huyu nani? Huyu si kifabi sabini asijue kujikuna huyu.
Wewe ni jibu jeuri tu. Mimi ni mama yako nilokuweka tumboni kwangu miezi 9. Umenielewa? Huyu mwanamke kipigo tena basi.
Eh?
Kama umeshindwa kuishi naye, naomba mpe talaka yake arudi nyumbani kwao.
Nipe dakika 10.
Ndio uende fanye haraka.
Dakika 10 tu anapata talaka zake. Tena sitoi moja wala mbili wala tatu. Natoa talaka 13. Shuwae.
Mshenzi wewe.
Amekuwa nani huyu? Eh? Amekuwa nani huyu? Mwangalia mwanamke yenyewe mweusi kapu ya mbwa.
Unajifanya unajua sana kupiga wewe. Mimi ningepigwa na babako ningekuwa hapa leo. Unapiga wa kwanza. Yaani wewe.
Tausi, naomba unisikilize kwa umakini. Leo imefika tamati na kwenda kumwacha mdogo wako. Sasa ole wake, ole wake aje nyumbani kwangu pale na kuanza kuleta peleche peleche zake. Haki ya Mungu, mtanipeleka polisi.
Hey! Mungu we, ulikuwa wapi siku zote?
Eh?
Unajua nimeshukuru. Tena naona nitapiga sadaka watoto waje kula.
Wacha we.
Kwa wanaume gani uliokuwa na wewe?
Nini huyo?
Tena nashukuru Mungu mdogo wangu atagomboka na hizo hadha.
Nini huyo? Mimi nilijua lazima ushangilie. Sasa mimi nafanya hivi, wewe sasa utakachokifanya, nenda kamtafutia hao makahaba wenzake, imradi maisha yaende sawa.
Unasemaje wewe?
Hivi hivyo hivyo.
Nani kahaba?
Wewe.
Kahaba wewe usiokuwa na haya, mwanaume kisheti. He? Mdogo wangu mimi kahaba au mimi kahaba? Kwa kipi? Hivi unajionaje wewe?
Wewe ni nani?
Una nini hivi?
Wewe una mimi na nini?
Mimi ninakuona kawaida tu. Nyuma ucheze mbele utikisiki.
Mimi nipo nipo. Mimi nipo nipo. Sasa ndo tutaona kama mimi nipo nipo ama sipo sipo. Umeshaelewa vizuri? Mimi ninachokifanya na kwenda kumpa talaka, alafu sasa tuone arudi kwao kijijini. Akasurvive maisha. Maana sasa hivi mimi ninapojua ile maisha yenu mimi najua. Yaani maisha yenu yamekaa kudanga danga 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 danga. Wewe unadanga, yule mdogo wako ndo anasababisha maisha, anadanga. Mwisho wa siku sasa inakuwa nyinyi watu ni wa kudanga danga.
Sasa kwa taarifa yako, nenda kampe mdogo wangu hiyo talaka. Kampe hiyo talaka alafu uone mdogo wangu kama tatangatanga.
Pumbavu.
Ndio hivyo.
Shuwaini.
Wanaume chefu.
Mimi chefu? Sasa tutaona.
Nione kwanza hiyo miguu ilivyomkomaa.
Unasemaje?
Kama mlima bamia.
Unasemaje? Mimi miguu imekukomaa?
Kwani hujanisikia?
Una miguu imekukomaa?
Imekukomaa ndio.
Mimi nitakutia kichwa.
Nitie kichwa uone. Alafu uko nyumbani kwangu hapa, nitie kwa kichwa chako uone.
Nitakutia kichwa kweli?
Tia iko kichwa. Kama wewe kweli mwanaume kweli, nitie iko kichwa. Huku mimi sio pendo. Umenielewa vizuri eh? Nitie kichwa. Mimi ndo Tausi.
Unanichukuliaje sasa?
Habari ndo hiyo.
Wewe unanichukuliaje?
Hivyo hivyo unavyojiona. Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho lione kwanza.
Ovyo, nenda zako.
Hey, janaume zima, mwanaume hasidi wewe. La, mwanaume kisheti. Hata haya uone. Haya, kinakuuliza nini?
Dadangu, sijui nimemkosea nini Mungu wangu mimi. Sijui nimemkosea kitu gani Mungu. Kila siku mimi naonekana mkosefu. Kila siku mimi ni wa kulia. Kila siku mimi ni wa kutoa machozi yangu. Kweli dada, ni kitu gani ambacho mimi nimemkosea Mungu? Mimi ndo naikosea kila siku. Mungu anione mimi tu peke yangu kweli. Kila siku naumia mimi tu. Sijawahi kuishi kwa furaha. Sijawahi kuiona amani yangu mimi. Kwa sababu nini mimi?
Sijakuelewa una maana gani?
Mungu ameniacha. Tena ameniacha kwa talaka tatu. Talaka tatu dada. Nitakuwa mgeni wa nani mimi?
Hebu acha ujinga wako. Yaani mimi nilikuwa najua unalia umepoteza kitu cha maana sana. Alikuwa anakupa nini huyo Chili mpaka unalia na kujuta na kumkufuru Mungu wako katika majuto yako?
Dada.
Dada kitu gani? Unaniuzi bwana. Ukiona umeachika basi ujue hapo ndo riziki yako ilipoishia. Kila kitu kinaenda na riziki. Kulia na kukufuru huo ni mwanzo wa kujitia mkosi. Huu ni muda wa kupambana na kumuonesha Chili kuwa yeye si kitu chochote katika maisha yako.
Dadangu, najua siwezi kubishana na Chili, siwezi kushindana naye hata kidogo, na ndio maana nimeamua kuja nyumbani kwako. Huwezi kunipatia nauli nirudi kijijini. Tofauti na hapo mimi nitakuwa naumia mwenyewe, kwa sababu mimi bado nilikuwa nahitaji ndoa yangu.
Hebu acha ujinga wewe. Hayo ni mawazo mgando. Ina maana kabla ya kukutana na Chili wewe ulikuwa nani? Na baada ya kuolewa umebadilika nini? Futa machozi na umuoneshe kwamba mwanamke sio kiumbe dhaifu kama anavyofikiria yeye.
Sawa?
Mungu hamtupi mja wake. Mwanangu umependeza hadi raha. Ulikuwa hapa hapa da au ulienda mkoani?
Mamangu, unadhani nitakuwa wapi kama sio hapa hapa da?
Maskini mwanangu akikuona ataumia sana roho. Maana alipiga teke dhahabu.
Mamangu, mimi naona hizo habari zishapita. Hem, tuachane nazo bwana. Maana hapa nilipo nimekuletea bonge la zawadi.
Usiniambie.
Naamini utaipenda. Usijali. Maana muda mrefu kidogo. Lakini zawadi kidogo nilichojaliwa.
Asante sana binti yangu.
Usijali. Usijali mamangu, wewe ni mamangu, ni kila kitu kwangu. Nakupenda na kuthamini
Wewe ni binti yangu. Utabaki kuwa mtoto wangu hata iweje binti yangu.
kabisa, hakuna kinachobadilika.
Unajua kuchagua rangi yangu, umeona?
Kuna pesa hii kidogo, nahisi itakusaidia kwa matumizi ya sukari. Sio nyingi, lakini siku mbili tatu itakusaidia mamangu. Pokea.
Ya kwangu. Asante sana binti yangu.
Kwako. Hello.
Niambie.
Poa, mambo?
Poa, leo tunaweza tukaonana.
Kwa leo hapana. Maana nina ratiba ya kwenda Fun City mara moja ku refresh mind. So labda siku nyingine.
Basi poa, ukiwa tayari tunipigie simu.
Haya, poa, usijali lakini. Poa mama. Mama, acha niende maana bodaboda nimemweka nje muda mrefu. Hiyo ni ya sukari mama.
Asante sana mwanangu. Mungu akuongezee pale ulipopunguza, kuongeze zaidi binti yangu.
Usijali mama, wewe ni mama. Acha basi niwahi mama, sawa? Tutaonana siku nyingine.
Haya binti yangu, asante.
Nitakuja kukuona tena. Kwaheri mama.
Haya mwanangu, karibu tena.
Asante mama, bye.
Hey, ama kweli. Ukisema cha nini wenzi wanasema watakipata lini? Umeona eh? Umeziona hizi? Mwangalie kwanza. Sikupi hata mia. Mungu amzidishie kwa kweli binti yangu.
Anakasirika, anachokasirikia hasa ni nini? Nia yake mkono wangu uoze au? Eti nia yako mkono wangu uoze?
Ah. Inaona mimi sijui majukumu yangu. Umeona anavyokuja shiti huyu mwanamke?
Kuna pesa hii kidogo, nahisi itakusaidia kwa matumizi ya sukari.
Sio nyingi lakini siku mbili tatu itakusaidia mamangu. Pokea.
Ha, ya kwangu. Asante sana binti yangu.
Samahani sana ndugu yangu. Najua nimekulia muda wako mwingi sana mpaka mimi kukutana na wewe hapa. Lakini ni heshima tu imekufanya mpaka leo hii unakuja kunisikiliza.
Okay, ongea na kusikiliza.
Najua unajua kwamba mimi nina mahusiano na Pendo. Lakini kiukweli roho inaniuma sana kwa yale mabaya mengi sana ambayo niliyomfanyia Pendo. Kiukweli Pendo nimemfanyia vitu vya ajabu kiasi ambacho nafsi inanisuta. Sasa lengo na madhumuni nataka nikutane naye Pendo ili nimtake radhi kwa yale yote ambayo niliyomfanyia kiukweli.
Sasa hiyo nafikiri itakuwa ina maana gani? Kwa sababu kama kofia uliokuwa nayo mwanzo sasa hivi haupo nayo tena. Kwa hata kama hili utalifanya litakuwa na msaada gani?
Mbona ndugu yangu, mbona kama unaweka ugumu hapo katika hilo eh? Au tayari umeshaanza kuwa na mahusiano naye?
Mimi ninachoweza kukueleza kwa sasa, ili swala ungeachana nalo, kwa sababu mahusiano ya yeye wewe hayakuhusu. Wewe baki na hamsini zako na yeye baki na hamsini zake.
Ndugu yangu samahani, hivi jaribu kuvaa kofia yangu, umeona? Yaani jaribu kuvaa viatu vyangu, yani mimi, yani ndo wewe au wewe ndo mimi. Hivi labda nikwambie kitu kimoja. Kaa siku ufikiri haya matatizo ambayo yanayonipitia mimi yaje yakupitie wewe. Eh? Alafu anatokea mtu anakuja kukukatisha tamaa. Wewe utajisikia vipi?
Okay. Labda ulihitaji msaada gani kutoka kwangu?
Hilo ndio lilikuwa ninalitaka. Cha kwanza mimi ninachokihitaji nipajue anapoishi Pendo. Na baada ya kupajua anapoishi Pendo, nikae chini nizungumze naye. Umeona? Hata tusiporudiana katika mahusiano, mimi lengo langu ni muombe msamaha kwa yale yote ambayo niliyomfanyia. Kiukweli mimi nafsi inaniuma, roho inanikereketa. Nimemtendea mambo mabovu sana ambayo hayastahili kufanyiwa kwa mwanamke. Ila tu ndio imenifanya mimi nikufanya yale, yani zile roho mbaya za wanaume ambazo zilikuwa hapa, ule mfumo dume tu ambao nilioupitia mimi ndo nikamfanyia yule mwanamke. Lakini kiukweli bado nampenda, nahitaji niishi naye.
Labda nikuondoe hofu. Kwa sasa Pendo hayupo katika mahusiano.
Yeah.
Na Pendo yuko pale pale kwa dada yake.
Yuko pale pale? I see. Lakini unaposema kwamba Pendo hayupo kwenye mahusiano, mbona kila siku kila wakati nikipita kichochoroni, nikipita hapa na kuona wewe upo naye karibu na nini, unakaa naye machopuchopu na para na nini, eh? Alafu unaniambia kwamba hampo kwenye mahusiano kweli?
Swala usilolijua ni kwamba Pendo mimi shemeji yangu. Mimi nina mahusiano na dada yake Tausi. Iko hivyo.
Una mahusiano nao kabisa?
Sina mahusiano na Pendo. Pendo shemeji yangu mimi.
Sasa ndugu yangu, maana yake mimi lengo langu unikutanishe na Pendo. Sawa? Ukishanikutanisha naye, alafu mambo mengine mimi naamaliza.
Basi hilo limeisha ndugu.
Au sio?
Limeisha.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Ah, swazi. Pamoja baba.
Asante sana.
Shem.
Shem, umenikosea sana. Yaani sijapenda kabisa hichi kitendo.
Sawa.
Kwa hiyo umenitoa kwa nyumbani kwa safari ya muhimu. Hii ndio safari ya muhimu kweli?
Siku zote wanasema usikatae wito, kataa neno. Huwezi kujua na kipi anataka kuzungumza na wewe. Chili, kazi kwako.
Asante. Pendo, kwanza nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Ila cha kwanza naomba nikwambie kitu kimoja. Binadamu tumeumbiwa makosa, na utimilifu wa binadamu ni pale unapogundua kosa ambalo unamfanyia binadamu mwenzako. Kiukweli Pendo, mimi nimekukosea sana, tena sana. Lengo na madhumuni ya kukuita hapa ni kutaka radhi. Naomba unisamehe sana kwa yale yote ambayo niliyokutendea kiukweli.
Labda nikwambie kitu kimoja Chili. Binafsi yangu nimekusamehe muda mrefu sana. Ila kwa sababu ulikuwa umeendelea kujinunisha, nikaona acha nikuache uendelee kununa. Ila kiukweli nimekusamehe kutoka ndani ya nafsi yangu.
Asante sana kwa kunisamehe Pendo. Nashukuru sana kwa hilo. Kingine nilikuwa naomba hivi, turudiane kama zamani, tuwe mke na mume. Na nilichokifikiria sasa hivi katika maisha yangu, pindi pale tunaporudiana, nataka nivitoe vile vyombo vya ndani vyote, natoa kitanda, natoa mabeseni yale mavyombo vyombo yote, nasafisha chumba chetu kinakuwa safi, nyumba yetu inakuwa nzuri, halafu tunatengeneza mahusiano mapya.
Nimekuelewa sana unachomaanisha. Na binafsi naona ni jambo zuri tu, tena la heri. Lakini nahisi kama utakuwa umechelewa kidogo. Kwa sababu mimi binafsi sihitaji kurudi nyuma tena. Na ninaposema kwamba nimekusamehe, haimaanishi kwamba nimekusamehe kurudiana kuwa wapenzi au kuwa mke na mume kama zamani. Hapana. Nimekusamehe ili kutoa kinyongo rohoni. Uishi kwa amani na mimi niishi kwa amani. Kuna leo na kesho pia. Tunaweza tukawa pia hata kaka na dada tu inatosha. Labda nikukumbushe kitu kimoja. Unajua mwanamke ni mvumilivu sana. Mwanamke ni mwanamke ambaye ana upendo, ana huruma na ana uvumilivu ndani yake. Na akipenda huwa amependa kweli. Ila tofauti yake iko sehemu moja tu. Akiamua kuacha, ameacha. Na akiamua kusonga mbele, huwa harudi nyuma. Mwanamke anaweza kukuombea msamaha na mwanamke anaweza akakuua. Mimi nimemaliza. Kuwa makini sana. Na nikufunze kitu kimoja. Hata kama ukija kuoa kesho na kesho kutwa, usije ukamfanyia hivyo mwanamke wa aina yoyote. Maana hizi ndizo tabia zetu halisi wanawake. Kwa heri, nikutakie maisha mema.